Niliyazoea maisha ya kule. Nilikuwa sasa naishi tu kama ambavyo wanaishi watu wa kule. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naviweza kuvifanya ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kuvifanya. Nilipewa nguvu na uwezo wa kufanya baadhi ya vitu ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kuvifanya. Hivyo kidogo kidogo nilianza kuishi maisha ya ujinini. Nilianza kuishi kama ambavyo wanaishi majini. Siku zilizidi kusogea, masaa nayo yakakatika, sekunde na dakika zikiwa zimepotea. Siku ilibidi niende kumuomba baba mkwe ambaye ndiye mfalme wa kule ujinini. Nikamwambia nimewamisi sana wazazi wangu, nimeimisi sana familia yangu, nimemisi sana kwenda kuwasalimia nyumbani. Hivyo kama kuna uwezekano wowote walau nipate ruhusa ya kwenda kuwaona nyumbani. Akaniambia hamna shida, usiku wa leo utakapofika basi utaenda kuwasalimia nyumbani. Kweli nikajiandaa na mke wangu kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kurudi kuja kuwasalimia wazazi nyumbani. Ulipofika usiku, kuna mahara ambapo tuliambiwa tuingie, tukishaingia tulale, na hiyo ndio itakuwa njia ya safari yetu kurudi duniani. Kweli tuliingia, mimi na mke wangu tukalala, lakini kwenye usingizi mzito tukajiona tuko safarini tukirudi nyumbani tukiwa tumepanda farasi weupe. Ghafla tunakuja kuzinduka, tunajikuta tuko karibu na nyumbani. Ndipo tulipoenda kuwagongea nyumbani. Mama alitoka, hakuamini macho yake, hakuamini kuwa ni mimi mwanawe kipenzi nimerudi. Alikuwa ni mtu wa kulia tu, alikuwa ni mtu wa kumuomba Mungu siku moja anisaidie aweze kuniona tena mwanawe. Lakini kuna muda alishakataga tamaa ya mimi kurudi tena duniani. Hivyo alivyoniona hakuamini, alistaajabu, presha ilimpanda na hatimaye alianguka chini. Mimi na mke wangu tulimuokota tukamuingiza ndani, kwa maana mke wangu alisema tusimpeleke hospitali, yeye anajua nini cha kufanya ili aweze kurudi kwenye ukawaida au kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kweli baada ya muda mchache mama aliamka, machozi tu yalikuwa yanaendelea kububujika katika mboni zake za macho. Huzuni uliniingia, nikawa namhurumia mama, hali ya kuwa yeye pia ananihurumia mimi. Nikamwambia mama, hakuna kilichobadilika, mi kwa sasa naishi huko, lakini naishi vizuri tu, na ndio maana leo nimepata nafasi ya kuja kuwatembelea na kuwasalimia. Lakini kikubwa ambacho nilihitaji kukijua, nipewe habari kuhusu Zalha au Kauthari, yule ambaye alikuwa mpenzi wangu zamani, anaendeleaje. Mama aliniambia ni masaa machache aliyopita alikuwepo hapa, kamwe hapotei hapa, yeye ni mtu wa kuja hapa kila leo, anakuja mara kwa mara, hajakusahau, hataki kusahau, hayuko tayari kabisa kuwa na mtu mwingine zaidi yako. Anaamini ipo siku mtarudi na mapenzi yenu yataendelea. Niliwaambia tu neno moja, kama siku nyingine atakuja tena kuniulizia, basi mwambie mimi sitarudi tena tena tena.
Huzuni tu na vilio ndo ambavyo vilitawala. Nilikuwa najiona mpweke, sina faida yoyote kwa ndugu zangu. Lakini nilimuomba mama ili niweze kwenda kuwatembelea marafiki zangu kule kijiweni. Kweli nilienda kuwapa hai washikaji, tukapiga stori mbili tatu. Waliodai wamenimisi wakasema tumekumisi mzee, ukaondoka ghafla bila kutuaga. Wapi upo, unaishi wapi, unafanya nini? Niliwajibu tu kuwa nipo, tunapambana ya maisha, ila kuna siku tutarudi nyumbani, kwa kuwa hapa ni nyumbani na tutaendelea kuonana kama ambavyo leo tumeonana. Kwa kuwa nilikuwa na uwezo mzuri tu wa kifedha na nilikuwa na uwezo wa kutoa fedha nyingi sana, hivyo niliwasaidia kiasi kikubwa marafiki zangu, kisha nikawaambia pesa hii fanye biashara ziwakomboe. Walinishukuru sana, walifurahi sana na wakatamani siku nyingine nirudi kimaskani. Nikarudi zangu nyumbani, kaenda kumwaga mama kwamba mimi tena narudi ujinini. Mama aliniambia, oh mwanangu kipenzi, mimi nikajua walau utalala leo, angalau utabaki na sisi hata kwa wiki moja. Nikamwambia hapana mama, siwezi tena kuishi duniani kwa muda mrefu, hivyo natakiwa usiku wa leo nirudi nilipokuwa. Machozi tu yalikuwa yakibaki yakimbubujika mama yangu kipenzi, dada yangu kipenzi, lakini hata mimi pia nilishindwa kujizuia. Nilijikuta tu nikibubujikwa na machozi. Moyo ulikuwa ukiniuma, lakini sikuwa na jinsi, sikuwa na lolote la kuweza kulifanya zaidi ya kurudisha mpira kwa Mungu. Siku moja aweze kunisaidia niweze kuepukana na hili janga. Nilimwaga mama, nikafanya maandalizi ya kurudi tena ujinini. Baada ya dakika kadhaa niliona tu upepo mkali, nikahisi kizunguzungu, ghafla nikapoteza fahamu. Lakini nilivyopoteza fahamu nilipatwa na njozi kubwa sana. Niliota nikiwa safarini tena na farasi weupe. Hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kurudi tena ujinini. Hatimaye tulirudi ujinini, tukafika ujinini. Tulipokelewa tena kifalme kama ilivyo kawaida tunavyofikaga kule. Ama kwa hakika mimi ni kipenzi cha wengi kule, kwa sababu mimi pekee ndo mwenye utofauti kuliko wao wote. Hivyo nilikuwa napendwa sana. Kuna nyakati nilikuwa nayaona maisha ya kule ni ya kawaida na ni mazuri pia. Kuna nyakati nilikuwa nayafurahia, ila shida tu inakuja pale ninapomkumbuka mama pamoja na dada yangu. Hapo ndo huwa naanzaga kuchukia, naanzaga kuwa na hasira na kufanyaga vurugu kule ujinini mpaka watakaponituliza kwa kutumia nguvu zao. Lakini maisha yaliendelea, tuliendelea kuishi mimi na kipenzi changu. Kuna siku mke wangu aliniambia leo sijisikii vizuri, nahisi kama kichwa kinaumauma hivi. Nikamuuliza nini shida, akaniambia hamna shida, ila siku ya leo sihitajiki kukaa na wewe, inahitajika siku nzima kuna mahala niende na watu nikakae nao. Nikamuuliza kwa nini na imekuwaje mpaka kufikia huko. Akaniambia nikirudi nitakuja nikufahamishe. Kweli usiku ulipofika mke wangu akaondoka, lakini alirudi kesho yake. Alivyorudi akaniambia nina habari njema ambayo nahitaji kukuambia. Nikamuuliza ni habari njema ipi hiyo? Akaniambia mume wangu kipenzi, kwa sasa mimi ni mjamzito, hivyo natarajia kuitwa mama, na karibuni na wewe pia utaitwa baba. Natarajia kuzaa kiumbe mwenye nguvu sana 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 sana, na hilo ndo lilikuwa lengo langu, kwa sababu majini Ni viumbe wenye uwezo mkubwa na nguvu kubwa, lakini binadamu ni viumbe wenye akili kupita kiumbe yoyote. Hivyo basi, tukichanganya kiumbe mwenye akili na kiumbe mwenye nguvu, tunaenda kupata kiumbe mkubwa sana. Hivyo nitafurahi siku nitakayokuja kumzaa huyo mtoto. Kidogo nilifarijika, japo nilikuwa na mawazo sana. Je, nitakuja kuishi na huyu mtoto? Atakuja kutambua kuwa mimi ndio baba yake? Itakuwaje pale anaponizidi nguvu baba yake? Ataniheshimu mimi kama baba yake? Potelea mbali. Kidume najipa moyo. Acha tuone siku ikifika nini kitakuwa. Miezi ilikatika, siku zikasogea, masaa yakayoyoma, dakika zikapotea, sekunde zililindima. Hatimaye mke wangu alijifungua mtoto. Niliulizwa, je, ungependa kutoa jina la huyu mtoto? Nikawajibu hapana, sijui huyu mtoto tumpe jina gani, lolote atakalopewa ni sawa. Lakini wakaniambia mtoto atapewa jina lake baada ya siku 17. Hivyo tunatakiwa tukae, tumuombee, tumpe na masharti au tumfanyie mila za kule kwa siku 16. Kweli tulifanya hivyo, mambo yakaenda, lakini ilipofika siku ya 16 ndipo nilipoitwa kikao na baba mkwe, wakiniambia kesho ndio ile siku ya 17 ambayo tulikwambia tutampa mtoto jina, ila jambo ambalo tulikuwa tunahitaji tukwambie kwamba kufikia kesho utakuwa uko huru. Baada ya kupewa tu jina huyu mtoto, tutakuruhusu urudi kwenu. Kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji tumeshakipata. Tulikuwa tunahitaji mtoto ambaye anatokana na binadamu pamoja na majini, ili aweze kutuongezea nguvu, tuweze kushindana na chochote kile. Hivyo kwa kuwa tumekipata tunachokihitaji, hatuna tena shida na wewe, ila nguvu ambazo tulikupatia tutakuacha nazo uende nazo, na siku yoyote utakayokuwa na shida usisite kutuhabarisha ili tuweze kukusaidia. Sisi tutakuwa bega kwa bega na wewe. Lakini kingine, mtoto wako bado atatambua kuwa wewe ndiye baba yake. Hivyo atakavyopata nafasi atakuja akutembelee, japokuwa hataweza kuishi duniani kama ambavyo nyinyi binadamu wa kawaida mnaishi. Roho iliniuma, nikasema siwezi tena kurudi duniani kwenda kuishi na watu wa kawaida. Nahitaji nibaki hapa niishi na mwanangu pamoja na mke wangu. Baba mkwe akaniambia huna hiyo nafasi, utakuja kupata shida tu hapo baadaye. Hivyo nenda tu duniani uendelee na maisha yako, sisi tutakusaidia kwa hali na mali. Kweli kesho yake ilipofika siku ya 17 iliandaliwa sherehe. Ilikuwa ni sherehe kubwa. Nilikabidhiwa vipande vingi sana vya dhahabu, nikakabidhiwa pesa nyingi sana ambazo niliambiwa hizo nitaenda kufanya mtaji nitakapofika duniani. Lakini katika pesa walizonipa waliniambia hata nizitumie vipi haziwezi kuisha. Kesho yake ilipofika, niliingizwa tena kwenye kile chumba changu cha kusafiri mpaka duniani. Nimerudi duniani, mama amenipokea, nimewahadisia kile kilichotokea. Mpaka sasa naishi tena duniani kama binadamu tu wa kawaida. Maisha yangu yanaenda. Nashukuru Mungu, maana dua nililokuwa nikimuomba siku zote limefanikiwa. Sasa naishi na wale watu ambao ndio asili yangu. Nina furaha kuishi na mama yangu sasa.
Nafurahi sana, lakini vile vile nimefurahi leo kuja hapa Spark Media kutoa huu ushuhuda ili na watu wengine nao wafahamu nini kinaendelea baina ya binadamu na majini. Kwa majina mimi naitwa Mzua, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, ila kwa sasa nimeamua tu nije niishi mkoa wa Pwani kwa ajili tu ya kupunguza mawazo. Nashukuru Mungu nimerudiana na kipenzi wangu Kauthar au Zalha. Niko naye, tunaishi wote, maisha yanaendelea. Na hata hivi ninavyozungumza, Kauthar pia amenizalia mtoto mmoja. Mimi niwatakie tu kila la heri. Usisahau kuendelea kusikiliza vitu vingine vinavyoendelea hapa Spark Media na kuvifuatilia, kwa sababu wako watu wengi ambao watakuja kutoa ushuhuda hapa, kwa namna gani, ni vitu gani ambavyo vimewahi kuwatokea kwenye maisha yao. Like, comment, subscribe kwenye channel ya Spark Media ili uweze kupata vitu vingi sana vingi sana ambavyo vitawekwa hapa Spark Media.